Yesu ako pale. Yesu ako pale.
Na tumeambia polisi, mtu yoyote mwenye atakaribia police station, piga yeye risasi.
Ladies and gentlemen, najua labda pengine unajiuliza ni nini ambacho kinaendelea na hii story ambayo watu wanasema kuhusu QUICKMART ya OTC. Alright, ningefanya makosa kubwa sana singekuja hapa kukupa habari hii, lakini breaking news ambayo inapatikana sasa hivi ni kwamba idadi ya miili ambazo zinapatikana ama zinasemekana ziko kule ndani sasa hivi imezidi I mean 30, kwa sababu watu walikuwa wanasema kwamba it's 30 plus, lakini sasa hivi vile tunazungumza, ripoti ambazo zinatoka kwa insider inasema kwamba zile miili zinaelekea kama 50 na ladies and gentlemen, najua unajiuliza imefika wapi, imefanyaje, imekuwaje mpaka imefika sehemu ambapo hizi rumors za QUICKMART zinatokea nao. Jana kulikuwa na protest ambayo ilikuwa inafanyika Nairobi town jana, lakini vile vile kuna baadhi ya wale magoons niseme, ambao kikubwa ambacho walikuwa wanafanya jana ni kuhakikisha kwamba wameloot, wamevunja maduka za watu na vitu kama hivyo. I believe kwamba yule mtu ambaye ametoka nyumbani kwenda kuprotest kwa makini hawezi kufanya kitu kama hicho. Kwa hiyo lazima kutakuwa kuna maprotesters ambao walikuwa na protest na pia kuna wale magoons ambao walikuwa wamejitolea kufanya vitu fulani. Kwa hiyo jana vijana ni kama wali break in wakaingia kule QUICKMART. Kipindi ambapo waliingia kule QUICKMART wakaanza kupora mali, yani unajua obviously kule ni supermarket, kwa hiyo kuna vitu ambavyo labda mahitaji yako pale ndani. Watu, it's very obvious, watu wakiingia sehemu kama hizo wataloot, watavunja, watachukua zile vitu ambavyo wanataka. Kwa hiyo jana vijana waliingia mle ndani wengi sana ambao hazingeweza kuhesabika. Watu wameona mavideo zikitembea, watu wakiwa mle ndani, watu wakichukua vitu na vitu kama hivyo. Kuna watu ambao naweza nikasema kwamba walipata bahati nzuri wakatoka na wakakimbia, lakini inasemekana kwamba jana kipindi hicho ambapo hivi vitu vilikuwa vinaendelea kule ndani, kulikuwa na group mbili tofauti. Group ya kwanza ilikuwa ni mapolisi ambao walikuwa wanafyatua risasi mle ndani ndio watu watoke waache kuharibu vitu, alright? Lakini pia inasemekana kulikuwa na kundi la majambazi ambao kikubwa walikuwa wanajaribu kufanya ni pia kufight na majenzi ambao walikuwa kule ndani. Ladies and gentlemen, inasemekana kwamba kuna vijana wengi sana ambao walifariki kule QUICKMART ndani, alright? Na najua pengine unajiuliza ni kwa sababu gani watu wanashuku. Unajua it's very obvious, unaweza sema kwamba hivi ni vitu ambavyo tuseme watu wanashuku tu na sio kweli. Ladies and gentlemen, leo asubuhi Murkomen amefanya kwa ses Nairobi town, ametembea sehemu mbalimbali, lakini pia ukumbuke aliamka mapema sana na ametembea sehemu mbalimbali, lakini rumors zikasema kwamba asubuhi kipindi ambapo walikuwa wanaangalia Nairobi, wakati walifika pale QUICKMART ya OTC, waligundua kuna miili ya watu wengi sana ambao walilala kule hata bila mtu kujua kwamba nilitoka na nikaacha mwenzangu na mwenzangu amefariki. Now what did they do, ladies and gentlemen? Kitu ambacho kimefanya Wakenya waanze kususpect kwamba kuna kitu ambacho kinaendelea kule QUICKMART ndani ni kipindi ambapo serikali ilileta security nzito sana kuguard QUICKMART. Sijui kama umeona hizo video, lakini kulikuwa na tight security ambayo ilikuwa ina guard kule ndani, yani mtu asikaribia hata hiyo sehemu, yani sema tu sio kuingia, lakini hata kukaribia. Now ladies and gentlemen, watu wakaanza kushuku kwamba kama hii place ilikuwa looted na ikabaki empty, ni kwa sababu gani security inakuja? Kwa sababu gani wanaweka wanafunga hapa? Yani ilikuwa surrounded na mapolisi, kila sehemu ilikuwa surrounded na mapolisi, na hicho ndo kitu ambacho kimefanya watu wakaanza kujiuliza maswali, humu ndani kuna nini? Alright? Now ladies and gentlemen, kwa haraka haraka watu wakaanza kufikiria kwamba huenda jana kuna baadhi ya watu ambao waliuliwa na mapolisi lakini wakaachwa kule ndani. Kwa hiyo sasa hivi kitu ambacho kinaendelea ni maafisa wa polisi wa serikali wana guard place watu wasisuspect, kwa sababu unajua tu Kenya yetu sasa hivi watu wakijua kitu, watu wakisuspect kitu hawatanyamaza, watu watataka kupigania haki yao. Kwa hiyo The first thing that they did ni kusurround ile place na security kabisa, yani mtu asiingie ndani ama mtu asikaribie. At the same time pia wananchi walikuwa wanasema the reason as to why wanafanya hivyo ni kwa sababu wanataka kusafisha kule ndani, kama ni mili zitolewe usiku wa manane, kama watu hawajui, ndio kusikuwe na any evidence, yani they have to clear the scene, yani kusikuwe na anything kwa scene. Ladies and gentlemen, hii ni kitu ambacho kimesumbua Wakenya sana, na najua pia wewe hichi ni kitu ambacho kimekusumbua. Mimi sitakwambia kitu bila evidence. It's very obvious if we are talking about something tunaongea kuihusu, lakini pia nakuletea evidence. Ladies and gentlemen, mapolisi walikuwa wengi sana ambao wamesurround pale, na hiyo kitu imefanya watu waanze kupanic. Wakenya ambao wako concerned walianza kupanic. Kuna some of them ambao walienda hapo karibu, some of them walikuwa wanaenda live, lakini security ambayo ilikuwa pale hata ungepenya, yani huwezi kukaribia kabisa. Right now QUICKMART imeanza kutrend, watu wanaanza kuizungumzia ni kitu gani ambacho kinaendelea. Baadhi ya media zimezungumzia story hii, lakini wamesema ilikuwa ni 30 plus bodies ambao ziko kule ndani. But right now as we speaking, ladies and gentlemen, kawaida naambia it's very normal serikali kukuwa na wale ma insiders ambao pia wanatoatoa maneno huku nje, wanaongea kwenye street, and they always say walls have ears as well. Now ladies and gentlemen, nataka nikuchezee video hizi na nataka uziangalie hizi video kwa makini sana, uangalie the way kuna security pale sio kawaida, the way mapolisi wamezunguka pale, yani hakuna mtu ambaye anaweza kapenya hata kufika karibu na pale, it's blocked, yani hakuna mtu yuko karibu. Kwa wale watu ambao ilikuwa inasemekana wako kule ndani, ni watu ambao wanafanyia serikali kazi. Ladies and gentlemen, nikikuchezea video hii nataka kuwe makini sana kuiangalia mpaka mwisho.
QUICKMART OTC, QUICKMART OTC. Ni kama iko watu, ni kama kuna watu wamebaki ndani, ni kama kuna watu wamebaki ndani. Presence of high police presence sana manze. Hapa kumebaki watu. The way these cops are guarding this place manze since morning. Na ndani kuna watu wanaosha, mnaosha crime scene. QUICKMART OTC, rumor has it hapa ndani kuna watu more than 10. Hapa kumekufa watu wengi, si kidogo.
Apart from hapa rooftop. Hii kitu iko serious. Umeona hawa watu hawatoki na hawaendi na hii njia haipitiki. Hii ni hiyo njia ya kwenda side za Muthurwa. Hii ni hiyo njia inaenda na side za Muthurwa. Thank you pretty. You see? Place huko kunaitwa huko. Pale ile stage inaitwanga Country Bus. Unaona watu wanasimamia Country Bus. Shop iko OTC unauzia huko Country Bus. Pretty, thank you very much. And the gifts guys, tuna freeze huku. We are freezing. Imagine tuchukulia live. Citizen haitaonyesha hii. Hiyo ni QUICKMART. Hiyo ni QUICKMART unaiona. No, hawezi funga. Thank you, mtumeni gift guys. Ati hao mapolisi wamekaa hapo tangu morning. By the way, Femi, it is true, si uongo, wamekaa hapa tangu morning, but wameongezeka sana. Thank you very much. Thank you, thank you.
Wewe Gikuyu, niki? Kidero, unaona hapa wakimanage kufungua tuone hiyo mraia ilizimiwa huku ndani.
Tunasikia watu wako hapa ndani ya dhati.
Mimi nakwambia hapa ndani ya hakutakaa na amani.
Ah, watu wako ndani.
Yesu ako pale. Yesu ako pale. Yesu ako pale. Apande, fungua tuone. Fungua tuone watu wenye mliua huko ndani. Fungulieni tuone.
Now, ladies and gentlemen, I think umeangalia hizo video kwa makini na Wakenya wako concerned, yani hata ukisikiza watu wakizungumza, yani kuna kitu fishy ambacho kinaendelea kwenye sehemu ile, kwa sababu kutoka hiyo time mpaka sasa hivi security bado ziko pale, zimezunguka pale, lakini pia hii story nzima ni story ambayo ilikuwa imefichuliwa na wale wasimamizi wa QUICKMART pale, ndo walikuwa wamefichua hii story from nowhere, na sasa hivi Kenyans are concerned. Kenyans wanataka kujua ni kitu gani ambacho kinaendelea kule ndani, and trust you me, wanajua vizuri sana ikitokea kwamba imesemekana kuna vijana wengi ambao wamekufa kule ndani, uoga mkubwa ambao inafanya hata wanaweka security ni kwa sababu wanafikiria protest itarudi tena, watu watarudi tena kwa street. Kwa hiyo wanajaribu kila kitu ambacho wanaweza ili kuifunga ile story isionekane, lakini tayari Wakenya wameanza kususpect. Labda kama wewe ni mtu ambaye uko na maoni, umeangalia hiyo video, hebu niambie kwenye comment section what do you think, kwa sababu mimi nakupa habari za ndani, yani mimi nafanya research, naangalia sehemu mbalimbali ambazo watu wanazungumza kitu ambacho kinafanyika kwa ground na kuletea. Lakini pia ladies and gentlemen, ni kuombe unipe support yako kubwa kwa kusubscribe kwenye channel hii, lakini pia kama tayari umesubscribe niseme asante, naomba ulike video hii ndio iweze kufikia watu wengi ambao wanataka habari kama hizi. Nitashukuru sana kwa hiyo support kubwa ladies and gentlemen. Lakini pia tuzungumzie story nyingine ambayo imenishtua siku ya leo. Nimekuwa nikiangalia statement ya Murkomen ambayo alikuwa ametoa. Tumeizungumzia statement ya Murkomen kwenye video ambayo tayari tumefanya, lakini nikifanya research nikaangukia kipindi ambapo Murkomen alikuwa anazungumza na waandishi wa habari, na akizungumza na waandishi wa habari ameeleza kwamba mapolisi ni watu ambao wanafaa kuheshimiwa, na nisiposahau kwenye analysis ambayo tulikuwa tumefanya previously, I talked about Murkomen supporting the police, yani yeye hatajali kama ni kitu gani ambacho kitafanyika, lakini right now there is a statement that Murkomen made ambayo nimeipata sasa hivi na nataka to share. Ladies and gentlemen, kipindi ambapo wa media personnel walikuwa wanamuuliza maswali Murkomen, Murkomen made a statement akasema kwamba amepatiana order, yani serikali ama tusiye ni serikali, tuseme yeye na watu wake wamepeana order kwamba mtu yoyote ambaye ataonekana akienda like akielekea sehemu ya police station apigwe risasi. Now ladies and gentlemen, this is Murkomen speaking. Kuna press, kuna watu wengi ambao wanachukua habari mbalimbali, lakini anazungumza akisema kwamba mtu akikaribia police station anafaa kupigwa risasi, na amepeana hiyo amri kwa mapolisi kwamba mtu akiwakaribia mpigeni risasi. Now ladies and gentlemen, sijui kama mnakumbuka Albert Ojwang amefariki mikononi mwa mapolisi. Sijui kama mnakumbuka the mask vendor ambaye alikuwa amesimama afanye kitu chochote, hajafariki, lakini sasa hivi station yake sehemu yuko ni mbaya, na ni hivyo kwa sababu ya mapolisi. Pia mnakumbuka vizuri sana jana yule jamaa ambaye alikuwa ameshutiwa, watu wawili ambao walikuwa wameshutiwa kule Matuu police station kwa sababu waliketi mahali wakaona labda their lives iko on risk na wakatamani kutoka kuelekea police station, wakajua hapa ndipo sehemu ambapo wakajua kwamba hapa ndipo sehemu ambapo tunaweza tukabahatika, labda tunaweza tukapata safety, lakini walishutiwa na polisi. Ladies and gentlemen, msisahau Rex Masai ambaye pia alifariki mwaka jana kwa kushutiwa na mapolisi, na kuna wengine wengi ambao wapo kwenye hiyo list including wale ambao sasa hivi wamelala kule QUICKMART kwa baridi. Ni sawa. At that point ukipata kiongozi ambaye anasema kwamba ukimwona mtu akielekea police station umshoot, ladies and gentlemen, inaonyesha kitu tofauti. Na pia akizungumza alisema vizuri sana wazi kwamba atakuwa na wasupport wale mapolisi wote ambao labda wana makesi za mauaji na vitu kama hivyo na kupiga wananchi risasi, na akaelezea ni kwa nini. Akasema kwamba usi expect kwamba wewe unaweza ukaenda kucheza mbele ya polisi alafu akuhurumie. At the same time ameuliza mapolisi swali na kuwaambia kwamba hizi silaha ambazo mmebeba kama bunduki sio za bure. Si mlienda shule kusoma ili mjue kutumia risasi? Si mlienda shule kusoma ili mjue kujiprotect? Mlienda training mjue kujiprotect. Na akawaambia that before you protect, yani yule mwananchi jiprotect mara ya kwanza. Hizo kesi ambazo zitakuja baadaye kwamba oh, polisi huyu aliua huyu ama polisi huyu alifanya mauaji fulani, tutakutana nazo mbele. That is something that tutafanya mbele na mtaona vile itakuwa.
Na akawaambia kwamba hata sasa hivi kwenye hizi kesi ambazo zinaendelea, si mnaona, ngojeni mtaona vile kutakuwa. Lakini pia amewaambia hiyo amri ambayo ametoa sio tu kwamba inatoka kwake peke yake, hii ni amri ambayo imetoka juu. Sasa watu wasione tu kwamba ni yeye tu ndo anazungumza, wajue kwamba hiyo amri pia imetoka juu. Alright? Now ladies and gentlemen, kabla tuzungumze sana, ningependa uchukue nafasi yako kuangalia video hii, then we come back.
Ile shida yenye inafanya hata polisi saa ingine ipige wakora risasi ni kwa sababu wanashikwa, wanaenda, wanarudi, wanakuja kuchekelea polisi kuambia sasa tulifika wapi, hakuna penye tumeenda. Si ni ukweli? Na tumeambia polisi, mtu yoyote mwenye atakaribia police station, piga yeye risasi.
Hakuna hiyo. Hata sisi watu innocent. Haya, wewe kazi kumaliza kijana. Haya. Hiyo tumekataa. Kwani hiyo ni uuaji?
Na huku
I tried my best, sir, but walinizidi, ikabidi nirudi kambi, nikasaidiwa na Madam Base, akanipeleka hospitali.
yeah. Okay. Pole sana. Poleni sana. So mnaona sasa vile hatuwezi kubali. Nilikuwa naongea na wenzenu wenye wako hapa kwamba hatuwezi kukubali tena polisi apikwe, police station ipikwe ama ofisi ya serikali. Hatuwezi. Hiyo jana ilikuwa ya mwisho. Mmenisikia? Yes, sir. Hii bunduki mmepewa hapa, mimi sijapewa. Na hamkupewa ndio ikuwe decoration. Mtu akijaribu police station anakuja kuchukua atu bunduki, anataka kupiga wewe maisha yako. Jiokoe kwanza. Hiyo story ingine ya sijui ati oh ulifanya nini, hiyo tutafanya baadaye, na mimi nitakuwa mbele kukutetea.
Thank you, sir.
Tumeelewana?
Yes, sir.
Please, hiyo ya jana ikuwe ya mwisho. Police station na police officer. Unatoroka tu wakati unaona ile yenye uko nayo, hata ukipeleka tano sita bado ni wengi. Lakini kwa mjinga mjinga watu 10 20 hapo, wewe unashindwa na hiyo kazi, na ulipelekwa shule kufanya hiyo kazi. You have to protect yourself, protect the country and protect our nation, and we will defend you to the hilt. Si mtaona, wacha walete Kiingereza ati jana ilikuwa nini nini, si mtaona hata vile mimi nitafanya.
Yes, sir.
Na nitafanya kwa nguvu yote, na hii sio yangu peke yake, ni amri kutoka juu. Mmesikia?
Yes, sir.
Yeah, so serikali iko na nyinyi 100% kuhakikisha kwamba you are protected from this heinous act. Yaani mtu anaenda kupanga kuleta watu ati wanatuambia ni a peaceful protest, tutafanya vizuri, tutafanya nini? Na sasa hii ni peaceful, peaceful pande gani? Kuna kitu peaceful hapo. So nawashukuru sana. Good job, good job nyinyi wote. Niliwaona jana kabisa.
Thank you, sir.
Wanaona kwa barabara huko wapi mking'ang'ana.
Thank you, sir.
It was a big group. Yes. Eh? It was a really, really big group. And you managed the situation to your best in the very difficult circumstances. Kwa hivyo kwa nyinyi wenye mlikuwa nje hapa, tulikuwa tumejiintroduce. IG yako hapa, DIG Masengeli yako hapa, DCI yako hapa, Msami na ofisa wengine wa kutoka huko ofisi kuu, lakini tumekuja hapa tu solidarity kuambia tuko pamoja.
Now, ladies and gentlemen, mimi siku zote nawauliza hapa kwamba hivi mkiangalia vizuri hawa viongozi ambao tuko nao ni watu ambao tuliwachagua sisi ama ni watu ambao waliamua kuketi kwenye hizo viti vya kisheria na they will control them the way they want? Hii ni swali ambayo mimi najiuliza kila siku, na nikijiuliza swali hii huwa nakupatia pia nafasi yako kwenye comment section uniambie kulingana na hivi vitu ambavyo vinafanyika sasa hivi, wewe maoni yako ni yapi? Umeona vile Murkomen amezungumza, and in fact kuna baadhi ya watu kwenye comment section walikuwa wanasema kwamba this is an evidence kwamba huyu anafaa kufunguliwa kesi hata ICC wamwangalie zaidi, lakini pia kwa hiyo statement ni mtu ambaye hata mambo yake inafaa kupelekwa kule kwenye Senate so that aulizwe maswali na akuwe brought to book kwa hizi vitu ambavyo amesema. Ni wazi, ni paruanja, kila mtu amesikia, kila mtu ameona kitu ambacho amesema, na ilikuwa hadharani mchana. Sijui ni hasira gani imeingia viongozi wetu ambao wanaona kwamba wanaweza wakachukua sheria mikononi na wafanya nayo kila kitu ambacho wanajisikia, kila kitu ambacho wanataka. Lakini pia watu wamejaribu kumwambia Murkomen kwamba power is not there forever, ni wewe leo, Kesho huenda labda unaweza ukatoka mtu mwingine akaingia hiyo same, lakini pia lazima uconsider yule mtu ambaye ataingia atachukua action gani. Yaani nyinyi ndio viongozi, nyinyi ndio watu ambao mnafaa kutuongoza, wananchi wajue kwamba this is the way we need to live, lakini pia nyinyi ndio mmegeuka sasa, mmegeuka manyang'au. Yani nyinyi ndio watu ambao mnaweza mka incite, nyinyi ndio watu ambao mnaweza mkaibia watu woga. But and by the way, I don't know kama wanafikiria kutumia hizi threats ni njia moja kati ya zile njia ambazo zinaweza zikafanya labda vijana waogope kupigania haki zao na vitu kama hivyo. Lakini pia kama kuna yule mzazi ambaye mtoto wake amewahi kuuliwa kupitia risasi, ameketi mahali anasikiza maongezi ya mtu kama huyu mtu kama Murkomen akiongea, sijui kwake yeye haraka haraka atamchukulia Murkomen aje na atamfikiria aje. Maybe wewe ambaye unanitazama uko na kitu ambacho unaweza ukaadvise mtu ambaye atapitia kwenye video hii hata kwenye comment section kuangalia tutaishi vipi na mapolisi ambao wanafaa kutulinda sisi, lakini at the same time wao ambao wanafaa kutulinda sisi wako against us na pia wanatu threaten at the same time. Ladies and gentlemen, whatever happened in Nairobi yesterday haikuwa picha nzuri ya kucelebrate na kutuma threats, lakini pia sio Nairobi peke yake, kuna sehemu nyingi, kuna watu kule Eldoret, kuna watu kule Mombasa ambao walijitokeza ku protest, kuna watu sehemu mbalimbali kule sehemu nyingi tu ambazo niliona protest zikiwa kubwa sana, na pia watu walikuwa na demand haki peke yake, watu hawako wanataka kupigana na serikali mpaka ile time ambayo ilikuwa imefika mapolisi wanaanza kutupa zile tear gas canisters. I think that is when wale watu wakaanza kukua furious, lakini all said and done, tumezoea police brutality, tunajua sasa hivi kitu ambacho kinaendelea. Kwa hiyo mimi nasema kitu ambacho kitabadilisha kila kitu labda ni kura yako moja, kura yangu moja na ya wengine wengi ambao hawataki regime hii ambayo inadhulumu watu, police brutality na vitu kama hivyo vingi. Lakini hata hivyo, naomba uniambie wewe kwa vitu ambavyo tumezungumzia. Tumezungumzia QUICKMART ambayo inasemekana kule ndani kuna baadhi ya watu miili za watu ambazo ziko kule ndani na serikali haitaki ijulikane ama zitolewe kule ndani, inasemekana hivyo. Lakini pia tumezungumzia Murkomen ambaye amethreaten wananchi na akasema kwamba mtu yoyote ambaye ataonekana akienda police station, sijui kama utakuwa unaenda police station kuleta vita ama tuseme unaenda police station kutafuta safety, apigwe risasi. Hicho ndo kitu ambacho amesema. Tell me what you think on the comment section, but hata hivyo ni kushukuru sana kama you are a returning subscriber, nikuambie kwamba I value your existence kwenye channel hii, lakini pia kama wewe ni mgeni niseme asante na karibu kwenye familia hii ya Madini Classic, alright? Ladies and gentlemen, thank you very much for lending me your ears, your eyes, your time and attention mpaka mwisho wa video hii. Naomba tukutane tena kwenye video ambayo inafuata, lakini pia ni kuwish all the best mahali popote ulipo and whatever you doing. Let's meet on the next episode of the day. Bye.